Mwanangu. Sasa leo linakata. Hebu ngoja kwanza nikiweka nitakuja.
Oyo chizi.
Amo, amo, amo. Purchase your tracks today. Purchase your tracks today.
Aise, kumbe jamaa kanipigia simu mwanangu. Aise, muda ndio wenyewe. Aise. Aise, vipi kaka? Aise brother, umepotea mwanangu. Aise, siku ni nyingi sijakuona. Juzi kati nilikuwa naye kwenye harakati brother.
Oh brother, wewe brother. Sasa hapo.
Mbona hapokei? Yuko wapi?
Halo, shoga yangu uko wapi? Mbona sijakuona muda mrefu? Ah, lakini mimi sikujua kama umeenda wapi. Hebu kata kwanza unipigie tena.
Mtandao unasumbua. Nipo huku juu, njoo mara moja.
Sawa shoga yangu, nakuja.
Purchase your tracks today. Purchase your tracks today. Amo, amo, amo.
Umeona gani?
Upo kabisa. Vipi huko?
Huko fresh yani.
Ah, upo?
Nipo aisee, nimefika hapa sasa sielewi yani.
Aise, mambo si yakawa mengi, mambo ni mengi akanibana, ndo ikawa hivyo mwanangu. Ndo hivyo tu yani, hamna lingine aise.
Sasa mambo gani hayo bro, bado ukao unipigie simu nijulie hata hali.
Kaka, si unajua aise, mambo yenyewe ni mengi mwanangu.
Ah, mambo gani aisee maana sasa unaniacha mimi nazura zura kitaa yenyewe hata sielewi moja mbili tatu haikai hapa yenyewe. Hujui nakula nini maana sasa unataka mapigo gani hayo maana na wewe.
Hamna tu, nisamee tu, tunajua harakati zenyewe ni nyingi brother. Nitafanyaje maisha yenyewe ndo haya tu life. Yaani ndo hivi napinda pinda, leo iko hivi, leo hivi mwanangu, ni hivyo tu.
Oh, unajua ni brother sasa wewe bro unazingua kinoma yani yenyewe sikuelewi hapo yenyewe hapa yenyewe hapa hivi. Yenyewe sielewi mbili tatu alai hata haikai maana sasa na wewe.
Hamna bwana, naomba tu nisamee tu brother, ise. Nisamee tu mwanangu, tunajua mambo yenyewe yakawa mengi.
Kwanza hiyo kazi yenyewe kazi gani aisee leo niitia aisee. Mara umetoa Arusha mbali alafu yenyewe sielewi hapa aisee maana aisee eh.
Aise brother. Jamaa ambaye nilikuwa nataka nikuunganisha naye ndo akaniletea mieyucho, si unajua mwanangu. Leo hivi kanipindisha hivi na hivi. Ndo hivyo tu brother. Eh?
Ah, au sio mwanangu, au sio mwanangu. Umetoa mbali mwanangu, umetoka zangu kule Arusha, umetumia nauli yangu. Na wewe nyingine tena wewe wa bro, wewe wewe.
Sasa brother inakuaje?
Wewe.
Eh?
Wewe.
Inakuaje brother?
Wewe. Tanisoma tabia yangu hapa badala mtoto ananianzisha. Kwanza mwenyewe nakwambia hata wewe maana sasa na wewe mapigo gani unaletea letea mambo gani haya na wewe. Mtu shela wana kitambo na unataka mnatoka kule Chuga sasa nikuja ifanya kazi mwisho wa siku naletea maminyesho mambo gani ya kunifanyia sasa mambo gani sasa na wewe.
Aise hapa kimeinuka hata sielewi yani. Ah, aise. Kwanza njia zenyewe zimekuwa nyingi, sijui niende wapi, sijui.
Purchase your tracks today.
It's Ment Boy, the drummer.
Wow, shoga yangu nimekuona.
Nipo shogangu, karibu kae.
Asante. Vipi za masiku?
Safi, yaani na ubuyu shogangu.
Ubuyu gani huo? Hebu niazime kidogo.
Yaani wa moto moto. Ndiyo jana sasa. Si nikafumaniwa na kakaangu. Nimesimama na mwanaume barabarani.
Mungu wangu.
Nafurahisha.
Ehe, ikaje kwaje?
Ikawaje? Si nikaletewa noma na kakangu.
Jamani, kwa nini sasa?
Huyo kakangu ni mkali huyo, mkorofi.
Ehe, shoga yangu, hebu niambie, nani huyo?
He, shoga. Yaani ni mtu simjui. Yaani ametokea tu barabarani, kaniambia sijui ni Mchuga. Yaani simuelewelewi. Ndo nikafumaniwa hapo shoga yangu upo.
He, shoga yangu makubwa mpaka kakako amekufumania.
Shoga yangu nawe mbea jamani. Yaani usiambiwe kitu.
Jamani.
Hiyo nimekwambia ni siri yako mwenyewe.
Ah, basi. Sasa silikuwa tu na kuuliza hivi kidogo.
Lakini wewe nakujua mbea mbea wewe.
Ah, basi mambo ya umbea basi yaishe shoga yangu.
Yaishia hapa bwana, mimi nimekupa tu umbea ukaroga.
Tizo touches, baby.
Chana mimi sasa huyu jamaa leo niletea kazi gani? Mimi hata kazi gani hii jamani, ji bala langu ni maana sio kuja
Ah, poa poa. Ya, gani mwanangu? Na umetulia hapo wenyewe. Wewe jamaa vipi? Wewe jamaa.
Wao unasemaje?
We vipi mwamba? Hatukujui unajua mwanangu.
Wao sikuelewi bro, natakaje kwani asi?
Kwa bro ananiambia mimi natakaje yani? Kwa wewe kwenye kitaa ni nani mjomba wangu?
Wewe mwenyewe nani mwenyewe sikuelewi.
Sikuelewi. Wewe ni mgeni wa kitaa bro, wewe ni mgeni wa kitaa. Wewe vipi? Eh?
Wewe mwenyewe nani?
Ongea na makonki wa kitaa, ongea na makonki wa kitaa kijana.
Wewe kama nani babu?
Sawa? Wewe nasikia juzi ulimletea bra zangu ovyo ovyo mwanangu.
Brother yako nani maana bwana unaletea magiza giza sikuelewi babu asi.
Oya bro. Angalia bro, huu ni mtaa wetu mjomba, huu ni mtaa wetu mjomba. Sasa hebu sororoka, oya sororoka.
Ah, kumbe acha kunileta leta wewe kijana wewe.
Oya Kausha mwanangu.
Acha kujifanya fanya kama yeye sikuelewi yenyewe.
Kausha.
Nakwambia kausha kwenye mtaa mwanangu. Oe, hujui kitaa mwanangu.
Ni Dalimo anataka kuniletea matatizo mapema mapema. Vile anamsimamisha mdogo wangu kabisa hadharani, mi naona, alafu anajifanya kidume. Sasa yule nitamtafuta na nitamkuta tu, hawezi akanizalilisha hivi mbele ya chapo, wala hata siku kipandisho
Jamani, hivi huyu ni mkaka gani? Mbona simwelewi?
Yaani hata mimi sielewi. Ni mtu ninakuja ninasimama hapa eti ninatuangalia.
Mkaka mbea huyu.
Yaani ni mbea anavyoonekana.
Kwanza ametokea wapi? Kama vile mchawi.
Ana hapo kwanza na miguu mirefu kama mchimba kaburi.
Yaani simwelewi, achana naye.